Usisahau kusubscribe, like na comment.
Lakini sambamba na hilo, nimetembelea, serikali ilitoa maelekezo kwamba vituo vyetu vyote vya kutoa huduma ya afya viwe na mifumo ya mapato. Na kila mahali ambapo nimepita nchi hii nimeshapata uzoefu. Mnaposema mnakusanya milioni 2 kwa mwezi, hakika hayo sio mapato halisi, si ndio? Hayo sio mapato halisi. Mnaona zaidi ya watu 200 hapa, 300, kila mmoja akitoa ile gharama ya matibabu, hamwezi mkaniambia mnapata milioni 2 mara tatu. Mapato halisi yalitakiwa kuwa zaidi ya milioni 5, 6 kwa kiwango cha chini sana. Kuna fedha zinapotea Katoro. Natoa mwezi mmoja ukamilishaji wa mfumo ambao hizi gharama za milioni 19.4 nimesema mfumo ufungwe. Naamini tukishafunga mfumo tu tutaanza kuziona milioni 6. Na hizo milioni 6 zitakuwa ni fedha nyingi zaidi sana ambazo na sisi zitatusaidia kuboresha huduma za dawa na hata kufanya maboresho mengine ndani ya kituo chetu. Si ndio jamani? Kwa hiyo hayo ni maagizo ambayo na mimi nataka niyatoe ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge huko hapa, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa madiwani, tusimamie mifumo ifungwe. Lakini sikuridhishwa na ujenzi wa jengo la theater. Ile lazima niwaambie ukweli. Kazi imefanyika, lakini pale kuna tatizo la kitaalamu ambalo nahisi wataalamu wetu hatujatendea haki. Wananchi wanapounganisha nguvu zao, sisi kama wataalamu tuna majukumu ya kutoa ushauri wa kitaalamu. Sasa jengo lile la theater nimelisimamisha, ule ujenzi usimame. Mganga kuu wa mkoa, mganga kuu wa wilaya, mkae na wataalamu mfanye mapitio ya ujenzi wa jengo lile, ili kabla jengo halijakamilika basi ushauri wa kitaalamu uzingatiwe. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba jengo lile lisimame, wataalamu mje ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki 2, mje mlikague, mtoe utaalamu wenu, ili sasa muweze kuwashauri wajenzi. Wajenzi hawana makosa hata kidogo.
Kwa na nafasi ungekupeleka hata kule ukaona hali halisi ya watu walivyo wengi katika jimbo hili la Busanda na halmashauri ya wilaya ya Geita. Sasa Mheshimiwa Waziri, vile vile wengi wamezungumza, kuna upungufu pia mkubwa wa watumishi. Kama unavyoona watu wanakuja hapa kupata huduma ni wengi, lakini watumishi ni wachache sana. Hapa tu nilikuwa naulizia, wanasema tuna upungufu wa watumishi 60, 65 hapa tu kwenye kituo hiki kulingana na population na wagonjwa wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumefurahi sana kwa ujio wako, kwa sababu najionea hali halisi, ili hatimaye sasa uweze kutusaidia pia nchi. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya swala hilo utuangalie sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.